Manara atoa tamko zito, Yanga ikishinda mabao 2-0 dhidi ya Marumo Gallants ya South Africa ama Afrika ya Kusini. Asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV, moja kwa moja kutokea katika viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mimi ni ripota wako ninayekuletea taarifa hii ya moja kwa moja, ambapo muda mchache uliopita kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kimefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya Marumo Gallants kutokea kule nchini Afrika Kusini. Bernard Morrison pamoja naye na nyota wa kimataifa kutokea nchini Burkina Faso Aziz Ki Stefan Messi wa Afrika wakipeleka kilio kule katika huba ama maeneo ya Afrika Kusini wakati huu baada ya kuiongoza Yanga katika ushindi wa mabao 2-0. Sasa muda mchache baada ya ushindi huo, Manara ametoa tamko zito, aichachafya aitibua Simba kwa mara nyingine tena. Sasa kabla ya kuhabarisha nini ambacho amekisema Manara, ni kukumbusha kwamba leo hii klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa hapa nchini, walikuwa wenyeji wa Marumo Gallants kutokea nchini Afrika Kusini katika mchezo ambao ulipigwa ama umemalizika muda mchache hapa katika viunga vya dimba la Benjamin William Mkapa, na Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza, mchezo ambao unakamilisha dakika 90 za kwanza kuelekea mchezo wa marejeano ambao unatarajiwa kupigwa kule nchini Afrika ya Kusini, ambapo Marumo Gallants wataikaribisha Yanga siku ya Jumatano ijayo kuona kama wataweza kupindua meza na kurejesha mzani upande wao kuelekea hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kufuatia ushindi huu ambao wameupata Yanga katika mchezo wa leo, Haji Sunday Manara kama ilivyo kawaida yake ametumia akaunti ya mtandao wa kijamii wa Instagram ambapo ameweka posti mbili kuhusiana na matokeo ya mchezo wa leo. Posti ya kwanza ni ile ya full time post ambao aliiweka Yanga ikimwonyesha mchezaji Bernard Morrison akiwa anashangilia bao lake, bao la pili lililofungwa dakika za majeruhi kabisa za mtanange huo wa klabu ya soka ya Yanga dhidi ya Marumo Gallants akiwa na matokeo ya 2-0 na kuandika alhamdulillah, thanks Tanzania, thanks Yanga Afrika, shukran wachezaji wetu na benchi la ufundi, asanteni washabiki wetu kwa sapoti na dua zenu. Mguu mmoja ndani ya fainali, tukutane Jumamosi kwa ajili ya kupewa ubingwa wetu insha Allah. Ndivyo ambavyo ameandika hivyo Haji Sunday Manara, lakini akatumia posti ya pili ambayo inamuonyesha shabiki mwenye asili ya uzungu lakini shabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans na kuandika maneno yafuatayo. Anasema, kwa heshima ya mpira na utu tulionao wananchi na kwa mapenzi mema kwa nchi, Mheshimiwa Rais wa taifa hili zuri la Tanzania, kiongozi na amiri jeshi wetu mkuu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunakuomba wanayanga bila kushurutishwa na mtu, ila mimi bana, hadi hapo sijaandika ombi lenyewe. Okay, zile 20 zetu za leo wapewe makolo wakalipe deni wanalodaiwa na wachezaji wao. Imagine leo Nyango kaniomba vocha ya 3000. Ndicho ambacho amekiandika Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Hii ni Sportika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele kutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.